Kusema kile ambacho ulikuwa unakisema kwa Mandonga ni mbovu, mashabiki zake ni wabovu, ndicho ulichokutana nacho.
Ya, ninachotaka kuambia Watanzania, Watanzania mara nyingi wanapenda vitu vibovu kama Mandonga alivyokuwa mbovu. Niliwaahidi Watanzania kwamba nikimpiga Mandonga nimepiga na wabovu wenzake. Kwa maana hiyo ukimshabikia Mandonga ujue kwamba we ni mbovu kama Mandonga. Mwalimu Nyerere alishakataa watu wabovu ambao wanashangiliwa kama na Mandonga. Niwaahidi Watanzania kwamba niliwaahidi kwamba lazima nimshinde Mandonga. Mkuu wa wilaya Chege aliniambia kwamba nenda kampige Mandonga, ukishinda kuna ng'ombe. Otilo Igogo alinidhamini akaniambia kwamba ukimshinda Mang'ombe nani Mandonga na kuahidi gari. Lame Kairo aliniambia kwamba ukimpiga ndani ya ulingo unapata 500,000. Kwa maana hiyo niwaambie wakanda ziwa kwa ujumla, mimi kama Mada Maugo, kipigo mlichokuwa mnataka nimpige Mandonga mmeona, na mashabiki wake wabovu wametoka Baruti, wengine wamesahau, walivua nani makoti, wametoka hapa wakiwa uchi.
Pengine umeibuka na ushindi, lakini mashabiki wamesema hawajaridhishwa na kile ambacho ulikuwa unakifanya. Ndoto ulikuwa unakumbatia tu kama unacheza mchezo wa kuigiza.
Sijawahi kukumbatia yende kila muda wote, na nikitaka kurusha ngumi anakumbatia. Na ukae ukijua kwamba ana game Nairobi, walimwambia Maugo angalia sana right yake au left huku. Ukipiga ngumi shika, ndio maana alikuwa anashika. Lakini ulikuwa unacheki, nilikuwa natafuta ngumi ambayo niliwaahidi kwamba nikimpiga lazima atoe uwaro. Lakini kwa bahati mbaya nimesikia akijamba pwi uwaro wa kutoa. Kwa maana niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba maadhi yake kijambo umesikia. Ila kuachia nini? Kuachia goba ile hajaacha. Kwa maana hiyo Watanzania wanajua kwamba King Mada Maugo.
Madam, umemtwanga Mandonga, pengine ushindi huu una maana gani sana kuelekea kwenye jimbo liko kule?
Unajua kuna wakati nilicheza na Twa Kiduku hapa wakadisqualify round ya 7. Kwa maana hiyo hapa nilikuja tu kuonyesha wana Morogoro ngumi na Watanzania. Safari inakuja ni Kiduku, watu wa Kiduku. Ngumi niliyotumia inaitwa Ndukulusukucho. Hiyo ngumi Ndukulusukucho nilikuwa natumia miaka ya nyuma. Sasa hivi imerudi. Mandonga mmecheki, nimemdondosha mara mbili. Hiyo ngumi ya Ndukulusukucho ikikupiga leo unasikia maumivu ndani ya miaka 3, alafu atakufa kwa ajili ya Ndukulusukucho. Kwa maana hiyo wapenzi wa ngumi wakawa wakijua kwamba sasa hivi tuna marehemu mtarajiwa Mandonga.
Mwalimu mtarajiwa Mandonga.
Yeah.
Vipi tulipoteza kwa Twaha, ikitokea maybe unaweza ukacheza naye tena?
Yaani sasa hivi ndio nataka nije moto kwa sababu mapambano mengi nimecheza nikiwa Ulaya. Tanzania nina takriban kama miaka 2 sijacheza. Lakini leo nilikuwa najaribu gitaa kama inaweza kafanya vizuri. Mke wangu na makocha wangu wote waliniambia kwamba usimpige raundi ya kwanza au ya pili. Hawajaona ngumi zako muda mrefu. Ndio maana nimemlealea, nilipoona mara raundi ya 6 ana mbwela mbwela, nikasema hapa ndio pa kumshindilia kidevu. Na kidevu ambacho nilikuwa nategemea, nimempiga kidevu ya kulia lakini amesikia maumivu. Nimempiga kidevu ya kushoto lakini maumivu amesikia kulia. Mpaka sasa hivi anaarisha lipo. Kwa maana hiyo Watanzania waniamini kwamba nimerudi kwenye game. Mimi kama King Mada Maugo nitaendelea. Kwanza nashukuru sana Alpha Fitness kunidhamini. Angalia ninavyopendeza, na waahidi wa Tanzania nitazidi kufanya vizuri, na kampuni yetu ya kuuza vifaa vya michezo nitaendelea kutangaza.
Shukrani sana.
Asante sana.